Yani ndio mixing yenyewe na mastering yenyewe, kwamba mpaka unaona kwamba hapa sikio limeridhika kwamba hii haina kasoro. So can you do that to your own mix or master? Je, unaweza fanya chochote sasa kwenye mziki wako ambao mpaka sikio lako likaridhika kabisa, ukaamini kwamba bana, hii ngoma kweli nimeimix, hii ngoma kweli nimeitengeneza? So first nilijibiwa hivyo, ni sikio. So ili sikio liridhike, unatakiwa kufanya nini na nini na nini? Kuna procedures au kuna mwelekeo au njia maalum ya kujua kwamba okay, unafaa kufanya nini. Unapotengeneza mziki wako, of course, vocals mwimbaji ameshaweka, so umebakia peke yako na vocals with the beat. So unafaa kufanya nini sasa hapo? Hapo sasa it's all about balancing, kuhakikisha kwamba vifaa fulani havipigi makelele, kila kitu kina play part yake. Kama sehemu kuna instruments za kubembeleza, basi zinafaa zibembeleze. Kama sehemu instruments zinafaa kuchangamsha, basi zinafaa kuchangamsha. Mwimbaji kama anafaa kuimba asisikike kama anapauka, anapayuka. So ni kuhakikisha kila kitu kimetulia kwa nafasi yake na kwa wakati yake na kinavyostahili kusikika. Ushaona, with using the right softwares, right plugins na nini na kila kitu ni hivyo. So kuna tutorials nyingi sana, kila mtu ana formula yake, kila mtu ana theme yake, kila mtu ana chain yake ya kufanya hizo mixing na mastering with the plugins ambazo anahisi kwamba zinampatia the right results. Basi with you hivyo hivyo, you need to choose kile kitu ambacho kinakupatia result nzuri. Waalaikum salam, waalaikum salam.